Beauty, beauty. Ah, hatari sana.
Asante sana.
Mambo vipi?
Fresh kabisa.
Kutoka Uganda to Tanzania.
Yes.
Umekuja kwa ajili ya tamasha la wananchi.
Yeah, very true.
Uganda kwanza wanazungumziaje tamasha hili?
Hii Uganda tutasema okay, kama hii vitu kama hii hamna, but una get hapa kwa Tanzania, so we have to say niko pleased sana to be here ku commentate Wananchi Day, Simba Day, but first of all Wananchi Day.
Waganda wenyewe huwa wanavutiwa na matukio yetu sisi hapa Tanzania.
Yeah, Waganda watafurahi sana what is going on here. Tutasema kitu kama hii, tutataka kitu kama hii kuja Uganda. Uganda hamna kitu hii, this kind of excitement hamna. So tutasema tuta benchmark hapa kwa Tanzania, tutapeleka Uganda.
Unapopewaga taarifa ya kwamba unatakiwa uje Tanzania kwa ajili ya tukio fulani, haswa kwa mfano matukio kama haya hapa, wewe kama mtangazaji huwa kwanza unajisikiaje?
Well, I have to say, kama commentator, it's a very, very big privilege kukuja hapa. Thank you Azam TV, thank you Azam Management kuja hapa to make sure that I be part of history. Tutapiga hii kitu mzuri sana. So it's a very big privilege. Yeah.
Umeshaandaa yani yale majina yale ya wachezaji wapya wa Yanga ambao leo hii hapa watacheza dhidi ya Bandari, umejiandaa namna gani kuta ile beauty beauty tutaisikia leo?
Hiyo kitu just comes, hapana scripted. Amekuja, so sometimes unapiga kazi then it comes. It's not kama iko scripted or made up. Imekuja, just comes, it's something that appears in the moment kama hiyo, eh? Surprise kama hiyo, so imepiga.
Kuna watu wanasikiaga tu ile beauty beauty. Hebu wakumbushe kwa sauti ile uliyoipigaga mara ya kwanza ile beauty beauty, ili watu wakumbuke kwamba huyu ni Peter Otai.
Faisal Salum with a shot. Oh, did you see that? Beauty, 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 beauty. Ndio hiyo.
Yes. Amekumbushia kidogo ya mwaka 2022 kule Mwanza.